Katika takwimu, I mean, naturally wanawake they are better in health seeking behavior than wanaume.
Mm. Mhm.
Hiyo ni throughout, especially hata katika hii setup yetu wanawake wengi ndio watafuta matibabu.
Okay.
Ni jambo ambalo lina factors nyingi kwa nini wanawake huwa wakimbilia matibabu kuliko wanaume. But saa ingine pia haieleweki kwa nini, lakini mwanamume ni mwanamume atavumilia, atavumilia.
Mm.
Saa ingine pia kitamaduni zetu, we mwanaume kusema kuwa una shida yaonekana kama ni weakness ile, ni udhaifu kutoka kwako.
Mm. Mm.
So wanaume wengi wazuia maradhi, atakaa nao maradhi, utakuta mtu akojoa damu miaka.
Mhm. Mhm.
Bosi wewe waona damu kwenye mikojo, hiyo ni kitu umezaliwa nayo.
Mm.
Hushtuki ukaja ukanini, utakuta mtu choo kina damu, bosi hushtuki ukaja ukaulizia angalau. Lakini wanawake wengi mashallah, na kutoka wanaume hata sikumwona mwanamke, atakuwa mke wake au amezidi huyo, kama ni mzee watoto wake wa kike ndo wataenda mbio. Kwa nini sijui wanawake wako hivyo? Yani wenye mwanamke nafikiri yajali kuhusu mwili wake zaidi kuliko mwanamke.
Yeah, tuko concerned sana.
Yuko concern mwanamke naturally, ushaona atajiangalia hata nini, atakuwa wasiwasi urembo wake, afya yake, na labda mwanamke pia ana ile sense of responsibility kwa yeye pia ana jukumu, atakuja kubeba mtoto baadaye, yani tayari uko na watoto, yes, ana wasiwasi lile jambo litapata watoto wake.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Ama labda yuko na watoto tayari. Mm. Mm.
So there's general concern nini kwa yani wanawake wana hiyo general concern kwa akiwa na kitu mbio atakimbilia, wana wasiwasi zaidi. Ama saa ingine unaweza sema mwanamke si yeye anayelipa kuhusu matibabu. Mwanamume wajuazi, ukiwa mgonjwa wewe ndo utazitoa hizo pesa. Mwanamke ajua, mimi hata ndio hospitali mzee atalipa ama baba atalipa.
Eh,
On a light note.
lakini sisi tuko concerned to lakini.
Yani wanawake wako hivyo ya naturally, yani mambo yao wanawake wako more organized, mambo yao watakuwa na wasiwasi zaidi, na wanawake pia wako na umakini.
Mhm.